Afya mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara yenye mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Utakuwa nami Ziada Omari mwanzo mpaka mwisho. Nikianza na habari za kitaifa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema wizara hiyo imejipanga kuhakikisha shilingi bilioni 535.6 zilizotolewa na Rais zitatumika kuboresha sekta ya elimu, afya na mazingira ya biashara kwa wafanyabiashara wadogo nchini. Mwanahabari wetu Abubakar Salum ana taarifa zaidi.
Serikali imepanga kujenga vyumba vya madarasa 12,000 vitakavyogharimu shilingi bilioni 240 katika shule za sekondari kwenye halmashauri mbalimbali nchini kwa ajili ya kujiandaa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza watakaojiunga mwezi Januari 2022. Hayo yamesemwa na Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu alipokuwa akizungumza na wanahabari jijini Dodoma wakati akielezea namna matumizi ya pesa za mkopo wenye masharti nafuu kutoka IMF, ambapo wizara hiyo imeidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 535.6 sawa na asilimia 41.1 ya fedha zote. Ummy amesema kuwa shilingi bilioni 304 zimeidhinishwa kwa ajili ya elimu msingi, shilingi bilioni 26.68 ni kwa ajili ya afya ya msingi na shilingi bilioni 5 ni kwa ajili ya kuboresha miundombinu na mazingira ya kufanyia biashara wafanyabiashara wadogo.
Bilioni 535.6 zitasimamiwa au zitatumika katika kutekeleza vipaumbele mbalimbali katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Na kati ya fedha hizo bilioni 304 ni kwa ajili ya elimu msingi. Kama mnavyofahamu, TAMISEMI tunasimamia elimu ya awali, msingi pamoja na sekondari.
Aidha, serikali imepanga kujenga mabweni ya 50 kwa wanafunzi wenye uhitaji maalumu ambayo utatumia kiasi cha shilingi bilioni 4 na itasaidia zaidi ya wanafunzi 4,000 wenye uhitaji maalumu kupata malazi bora.
Kwenye elimu, fedha hizi tunazielekeza kujenga mabweni 50 kwa wanafunzi wenye uhitaji maalum. Na haya mabweni 50 yatatumia jumla ya shilingi bilioni 4 na kila bweni litagharimu kiasi cha shilingi milioni 80. Na mabweni haya yatawezesha wanafunzi wetu wenye uhitaji maalumu 4,000 kupata malazi bora wakati wote wakiwa shuleni.
Lakini pia Ummy Mwalimu amewapiga marufuku wakuu wa mikoa na wakurugenzi kutoka nje ya mkoa bila kibali cha rais, makamu wa rais au waziri mkuu, na kuwataka viongozi hao kuhakikisha kuwa wanasimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Mimi ni Abubakari Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema jeshi hilo linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya mtendaji wa mtaa wa Mbezi Msumi Kelvin Mou aliyeuawa wakati akitekeleza majukumu yake. Tupate taarifa zaidi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata na linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya mtendaji wa mtaa wa Mbezi Msumi, tukio ambalo limetokea tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 5:54. Tukio hili limetokea wakati mtendaji huyu aliyejulikana kwa jina la Kevin Costa Muo akiwa anatekeleza majukumu yake ya kuwasikiliza wananchi ambao walikuwa na mgogoro wa ardhi au shamba ambalo linadaiwa lilikuwa limeuzwa na baadhi ya watu wakawa wanalalamika. Wakati akiwa anatekeleza jukumu lake hilo kwenye ofisi yake ambayo ni ya mtaa, waliingia watu wanne ambao ni sehemu ya mgogoro huo, na mmoja wao alitoa panga na kumjeruhi mtendaji huyo ambaye baadaye alivuja damu na kukimbizwa hospitalini, lakini alipoteza maisha. Watuhumiwa watatu wamekamatwa na wengine wote ambao ni sehemu ya tatizo hili au tukio hili Watakamatwa na watafikishwa mahakamani kama sehemu ya hatua muhimu za kisheria.
Wafugaji Kibiti na Rufiji mkoani Pwani wamekubaliana kuwepo kwa kamati ya maridhiano baina yao na wakulima na wako tayari kuchangia uboreshaji wa maeneo yaliyotengewa yakizingatia mpango wa matumizi bora ya ardhi kama suluhu ya migogoro ya ardhi kwa pande mbili. Maria Baso ana taarifa zaidi.
Wamefikia hatua hiyo walipokutana kujadili changamoto zilizopo ili kumaliza migogoro inayochangia uvunjifu wa amani kati yao na wakulima, kama anavyoelezea mwenyekiti wa chama cha wafugaji Kibiti na Rufiji, Masanja Lucas.
Iliyofikia ya msingi ni nguvu za wananchi wamechangia. Kwa hiyo tuka takriban milioni 2.7 mpaka pale ilipofikia. Lakini hata hivyo kushirikiana na mheshimiwa mbunge pale tumeweza kupata milioni 30 za mapato ya ndani ambazo zitamalizia yale madarasa yote pamoja na ile ofisi ya walimu. Na hapa tulipo ni zahanati ya kata ya Sofu ambapo mpaka hapa ilipofikia imejengwa kwa mapato ya ndani. Ilianza tukapata milioni 40 toka bajeti iliyopita, na bajeti hii tumpata milioni 20, jumla milioni 60, na ujenzi unaendelea na serikali kuu inatuletea milioni 50. Tupo katika hatua za mwisho kupeleka zile document ili watuingizie hela. Kwa hiyo tunatarajia tutafunika kabisa, tutafunika na ishara mwakani mapema, bajeti ya mwakani tutamalizia na kuanza huduma. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, kumshukuru mheshimiwa mbunge namna tunaposhirikiana kwa maendeleo haya yote ambayo tunayafanya.
Baadhi ya wafugaji wameunga mkono mapendekezo waliyokubaliana kuyapeleka serikalini ili kupata suluhu ya migogoro ya ardhi kati yao na wakulima.
Na awali kabisa nilitoa milioni 5 tukalisafisha. Tulifanya kazi hiyo, fedha ambazo nilitoa mimi binafsi, tukasafisha ili eneo, maana ilikuwa ni pori, ili kuonyesha kwamba hili ni eneo la wananchi na tunataka kujenga hospitali. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo sasa, kazi kubwa iliendelea kupaendeleza hapa. Katika jitihada zangu na Mheshimiwa Diwani ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri yetu, tumeweza kupata fedha kama alivyoeleza na ujenzi umeanza, na kama mnavyoona hapa tayari milioni 60 imeshawekwa. Kuna hela nyingine milioni 40 ikitoka, fika mahali tutafunika. Kama ulivyoona mpango ulionifurahisha zaidi ni kwamba tumetendea haki kiwanja. Tungeweza kujenga kazahanati kadogo, hapana, lakini tumetendea kwa sababu hii zahanati tunayojenga ni 75% ya kituo cha afya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukikamilisha hili nyongeza kidogo tu tayari tuna kituo cha afya hapa Sofu, na wananchi wa hapa Sofu kutokea zahanati ya Boko Temboni na Timiza hawezi tena kuhangaika mpaka waende mpaka mkoani au kabla hawajaenda kwenye hospitali ya wilaya. Mambo yote tutakuwa tunamalizia hapa. Kwa hiyo kwa upande wangu naona ni maendeleo. Kwa hiyo hatujaachia tu wananchi wakaendelea na ujenzi wa makazi, hapana. Ujenzi wa makazi na sisi kama viongozi wao tumesukuma.
Hata hivyo, wengine wamelalamikia operesheni Ondoa Mifugo inayoendelea kwenye maeneo yao, wakidai inaendeshwa kinyume na taratibu.
Furaha kubwa sana kwa sababu Sofu naifahamu ikiwa pori. Na tulifanya jitihada za kuhakikisha kwamba ili eneo linapimwa, unatengenezwa mji wa kisasa. Kwa furaha yangu ya kwanza ninaona kwamba ule mji wa kisasa ambao tuliufikiria toka miaka 2010 sasa umekwenda kukamilika vizuri. Lakini mimi kama mbunge, changamoto kubwa ambayo nilikuwa nimeiona ni huduma za jamii. Na mahali popote ambapo watu wahamia, kwanza elimu na afya ni kipaumbele, alafu na miundombinu ya barabara, maji na umeme. Kwa upande wa maji na umeme tuko vizuri kama mnavyoona, lakini changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ni pamoja na shule. Na tuliona tuanze na shule ya msingi, kwa hiyo ndio maana nilichukua jitihada za kutoa eneo kwanza. Ikapatikana eneo lililopimwa vizuri kwa ajili ya shule ya msingi, na kama mlivyoona ujenzi ukawa umeanza. Na mwanzoni kabisa nilichochea ule ujenzi pamoja na kutoa uwanja, lakini vile vile nilitoa milioni 2 ili kuhakikisha kwamba na wananchi wanakuja na halmashauri inakuja, tukaweza kujenga yale madarasa ya kwanza, na sasa tunakwenda kumalizia madarasa mengine tukishirikiana na mheshimiwa diwani.
Maria Baso, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Maria Baso kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wa kata ya Sofu iliyopo katika halmashauri ya mji wa Kibaha cha kutembea umbali mrefu kufuata huduma za matibabu kimetafutiwa ufumbuzi baada ya kuanza kwa ujenzi wa zahanati hiyo. Taarifa yake Sofia Malaki inasoma kwake naye Nyangeta Daudi.
Hayo yamebainishwa na diwani wa kata ya Sofa Musa Ndomba wakati wa ziara ya kikazi ya mbunge wa jimbo la Kibaha kwa lengo la kwenda kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili wananchi na kukagua miradi ya maendeleo, ambapo amebainisha kuwa ujenzi huo umeanza kutekelezwa kwa nguvu za wananchi, serikali pamoja na ofisi ya mbunge.
Waliofikia ya msingi ni nguvu za wananchi wamechangia. Kwa hiyo tuka takriban milioni 2,700,000 mpaka pale ilipofikia. Lakini hata hivyo kushirikiana na mheshimiwa mbunge pale tumeweza kupata milioni 30 za mapato ya ndani ambazo zitamalizia yale madarasa yote pamoja na ile ofisi ya walimu. Na hapa tulipo ni zahanati ya kata ya Sofu ambapo mpaka hapa ilipofikia imejengwa kwa mapato ya ndani. Ilianza tukapata milioni 40 toka bajeti iliyopita na bajeti hii tumepata milioni 20, jumla milioni 60, na ujenzi unaendelea na serikali kuu inatuletea milioni 50. Tupo katika hatua za mwisho kupeleka zile document ili watuingizie hela. Kwa hiyo tunatarajia tutafunika kabisa, tutafunika na inshallah mwakani mapema, bajeti ya mwakani tutamalizia na kuanza huduma. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, kumshukuru mheshimiwa mbunge namna tunaposhirikiana kwa maendeleo haya yote ambayo tunayafanya.
Labda mheshimiwa.
Kwa kuliona hilo, mbunge wa jimbo la Kibaha Sylvester Koka amesema kuwa kwa kutambua changamoto za wananchi ikiwemo matibabu, aliamua kutoa eneo lenye ukubwa wa ekari 5 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi huo pamoja na kuchangia shilingi milioni 5 kusaidia juhudi za wananchi.
Na awali kabisa nilitoa milioni 5 tukalisafisha. Tulifanya kazi hiyo, fedha ambazo nilitoa mimi binafsi, tukasafisha ili eneo, maana ilikuwa ni pori, ili kuonyesha kwamba hili ni eneo la wananchi na tunataka kujenga hospitali. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo sasa, kazi kubwa iliendelea kupaendeleza hapa. Katika jitihada zangu na Mheshimiwa Diwani ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri yetu, tumeweza kupata fedha kama alivyoeleza na ujenzi umeanza, na kama mnavyoona hapa tayari milioni 60 imeshawekwa. Kuna hela nyingine milioni 40 ikitoka, fika mahali tutafunika. Kama ulivyoona mpango ulionifurahisha zaidi ni kwamba tumetendea haki kiwanja. Tungeweza kujenga kazahanati kadogo, hapana, lakini tumetendea kwa sababu hii zahanati tunayojenga ni 75% ya kituo cha afya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukikamilisha hili nyongeza kidogo tu tayari tuna kituo cha afya hapa Sofu, na wananchi wa hapa Sofu kutokea zahanati ya Boko Temboni na Timiza hawezi tena kuhangaika mpaka waende mpaka mkoani au kabla hawajaenda kwenye hospitali ya wilaya. Mambo yote tutakuwa tunamalizia hapa. Kwa hiyo kwa upande wangu naona ni maendeleo. Kwa hiyo hatujaachia tu wananchi wakaendelea na ujenzi wa makazi, hapana. Ujenzi wa makazi na sisi kama viongozi wao tumesukuma ujenzi.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo amesema kuchochea zaidi shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na kuboresha sekta ya elimu. Pia ametoa eneo lingine kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi na kuchangia shilingi milioni 2 ili kusaidia kuanza ujenzi huo ambao utawaondolea wanafunzi kero ya kutembea kwa muda mrefu kwenda shuleni.
Furaha kubwa sana kwa sababu Sofu naifahamu ikiwa pori. Na tulifanya jitihada za kuhakikisha kwamba ili eneo linapimwa, unatengenezwa mji wa kisasa. Kwa furaha yangu ya kwanza ninaona kwamba ule mji wa kisasa ambao tuliufikiria toka miaka 2010 sasa umekwenda kukamilika vizuri. Lakini mimi kama mbunge, changamoto kubwa ambayo nilikuwa nimeiona ni huduma za jamii. Na mahali popote ambapo watu wanahamia, kwanza elimu na afya ni kipaumbele, alafu na miundombinu ya barabara, maji na umeme. Kwa upande wa maji na umeme tuko vizuri kama mnavyoona, lakini changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ni pamoja na shule. Na tuliona tuanze na shule ya msingi, kwa hiyo ndio maana nilichukua jitihada za kutoa eneo kwanza. Ikapatikana eneo lililopimwa vizuri kwa ajili ya shule ya msingi, na kama mlivyoona ujenzi ukawa umeanza. Na mwanzoni kabisa nilichochea ule ujenzi pamoja na kutoa uwanja, lakini vile vile nilitoa milioni 2 ili kuhakikisha kwamba na wananchi wanakuja na halmashauri inakuja, tukaweza kujenga yale madarasa ya kwanza, na sasa tunakwenda kumalizia madarasa mengine tukishirikiana na mheshimiwa diwani.
Kuelekea miaka 22 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mchunguzi wa lugha kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA Musa Kaoneka amesema kuwa Mwalimu Nyerere alitoa mchango mkubwa katika kukuza lugha ya Kiswahili. Chanzi Mandia ana taarifa zaidi.
Ni miaka 22 sasa tangu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipotutoka na kutuachia vitu vingi vya kujivunia ikiwemo lugha adhimu ya Kiswahili.
Lugha hii ni miongoni mwa lugha ambazo zinazozungumzwa na watu wengi barani Afrika na dunia kwa ujumla. Baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam hapa wanaeleza mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili.
Mkono tamaduni aliyotuachia marehemu Mwalimu Nyerere inatusaidia sana, tunaelewana katika shughuli zetu, tunafahamiana vizuri. Kinyume cha pale kila mmoja ingekuwa na lugha yake, ingekuwa tabu, tusingeelewana. Mchango wake ni mzuri sana vyuoni, ukienda mkoa wote, wilaya zote zile za Tanzania, watu tunaelewana. Shuleni wanafunzi wanasoma kwa Kiswahili. Kwa kweli mchango wake ulikuwa ni mzuri sana kwa kudumisha lugha ya Kiswahili.
Baba wa Taifa alileta mazuri mangapi katika nchi? Kwa kweli ni mambo mengi sana ambayo ameyafanya. Sisi tupo hivi leo ni kwa sababu yake. Ni mengi kwa sababu tukisema kwamba ni mwanzilishi, yeye ndo alikuwa mwanzilishi na wenzake kadhaa ambao walianza kuanzilisha hii nchi. Amefanya mambo mengi sana. Mengi mengi katika nchi. Tukiangalia ujamaa, mambo ya ujamaa, mambo ya vijiji, kwa sababu kulikuwa hakuna vijiji kipindi cha nyuma. Lakini yeye ndo alileta vijiji. Kwa hiyo mambo mengi makubwa aliyoyafanya na ambayo ndio muendelezo wa Kiswahili ni baba wa taifa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo amevifanya ambavyo hatuna fadhila za kuweza kumlipa zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema huko aliko. Nchi imeonekana Tanzania ni kwa sababu yake yeye na wenzake wachache ambao walikuwa nao kipindi hicho.
Musa Kaoneka ni mchunguzi lugha kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa. Hapa anaeleza mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili.
Mwalimu Nyerere, unapozungumzia mchango wake, kuna vitu vingi vya kuzungumzia, na kama unaambiwa makala, uandike makala, nadhani utachagua uandike makala kuhusiana na nini. Kuanzia mwaka 1967, labda mchango wake mkubwa ambao watu hawaujui ni kuanzisha taasisi inayosimamia lugha ya Kiswahili kwa maana ya Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA mwaka 1967. Tena kwa kupeleka kwa mswada kupita bungeni kule na kuwa sheria. Kwa hivyo BAKITA imeanzishwa kwa sheria ya bunge namba 27 mwaka 1967. Sasa hilo linatosha tu kusema kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na mchango mkubwa. Lakini kama hiyo haitoshi, yeye mwenyewe kutumia lugha ya Kiswahili, tena Kiswahili fasaha na sanifu. Sio kutumia lugha ya Kiswahili tu, fasaha na sanifu. Na ili ujue kwamba alikuwa ni Mswahili kindakindaki, ni pale katika uongozi wake alivyotumia Kiswahili kuhamasisha umoja na uchapakazi. Kulikuwa na kauli mbiu ama maneno ya hamasa ya kuhamasisha wananchi kuhusiana na maendeleo ya nchi hapa.
Tanzania ina makabila zaidi ya 120. Je, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza vipi kutuunganisha na wote kuongea lugha moja ya Kiswahili?
Kwanza ile kusema tu kwamba jamani, sisi ni Waswahili, sisi hatuna makabila tofauti. Yeye kwake kusikia habari ya makabila, sijui mimi kabila fulani kabila fulani, alikuwa hapendi. Lakini pia hata dini, kwamba dini mkazungumze huko. Tunapozungumza umoja wetu tunazungumza utaifa ambao ni Waswahili. Lakini kama hiyo haitoshi, pia alianzisha program maalum za kuwafikia Watanzania wote ili waweze kuzungumza Kiswahili. Kulikuwa na wakati ule tunajua madarasa yalikuwa machache, walimu wachache, shule nchi ndio inaanza anza. Kwa hivyo waliopata fursa ya kusoma walikuwa ni wachache pia. Sasa ili watu watambue lugha ya Kiswahili wafahamu, akaanzisha kisomo cha elimu ya watu wazima.
Na hapa Bwana Kaoneka anaeleza ni kwa namna gani tunavyoweza kuyaenzi yale aliyotuachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika lugha ya Kiswahili.
Kwanza tutumie lugha sanifu ya Kiswahili. Lakini tunaposema tunabidhaisha Kiswahili kwamba tunawafunza wengine ili tupate pesa, hapo ndio tuzidishe umakini katika kutumia lugha ya Kiswahili ama katika kuandika, kwa sababu unapotaka kufundisha mtu lugha lazima umfundishe lugha sahihi na wala sio tofauti.
Charles Mandia, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Chanzi Mandia kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine ni kampuni ya simu za mkononi Halotel Tanzania leo imetoa msaada katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa watoto walio katika kitengo cha taasisi ya tiba na mifupa MOI, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 6 tangu kuanzishwa kwa kampuni hiyo. Damian Mnyikwa ana taarifa zaidi.
Msaada huo umejumuisha dawa pamoja na mahitaji muhimu ya kibinadamu ambayo yatawawezesha watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi kuimarisha afya zao wakati wakisubiri kupatiwa matibabu. Wakizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo, Sakina Makabu, mkuu wa kitengo cha bidhaa na mawasiliano, pamoja na Nasiri Msawili, afisa mahusiano ya nje kutoka Halotel, wamesema msaada huo ni sehemu ya juhudi za kuunga mkono serikali kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii.
Tunaguswa na watu wote, lakini tumechagua leo tukawatembelee ndugu zetu ambao tunajua kwamba serikali imekuwa na hatua kubwa ambazo inazichukua katika kuboresha afya nchini, na sisi tumeona tuunge juhudi za Mheshimiwa Rais kama Halotel katika miaka 6 hii tuje kuwatembelea watoto.
Mwaka huu mwezi wa 10 Halotel tunafikisha miaka 6 tangia tuanze kutoa huduma za mawasiliano kwa wananchi. Katika kuadhimisha miaka hiyo 6, tumeona tuje kuwaona watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na tunasema kwamba watoto tunawajali, watoto ni wetu sote. Kwa hivyo kama Halotel katika kusherehekea miaka hiyo 6 tunasema kwamba tunajali watoto na tuko pamoja.
Kwa upande wake, Patrick Mvungi, afisa uhusiano kutoka taasisi ya tiba na mifupa MOI, ameishukuru Halotel na kuzitaka taasisi na kampuni nyingine kuiga mfano kama huo ili kuunga mkono jitihada za serikali kusaidia sekta ya afya hapa nchini.
Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa ndugu zetu hawa wa Halotel kwa kuguswa na kuamua kuja leo kutoa zawadi kwa wagonjwa wetu. Wametuletea vifaa mbalimbali, wametuletea dawa, wametuletea mahitaji mbalimbali ya wamama na watoto. Hakika hii ni faraja kwetu kwa sababu sisi tunatibu, lakini pia tunahitaji wadau mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa ambao tunawahudumia. Niendelee kutoa wito kwa wadau mbalimbali waige mfano wa Halotel, kwa sababu wagonjwa ambao tunao leo tutawatibu, tutawaruhusu watakwenda nyumbani, watakuja wagonjwa wengine. Kwa hiyo endelee kujitolea, kuja kujitoa kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali, kwa sababu wagonjwa pamoja na matibabu wanahitaji kupata faraja.
Naye Rosie Vincent Mtaro akizungumza kwa niaba ya wazazi wenye watoto wanaouguzwa katika taasisi hiyo, amesema wamefarijika na msaada huo na kuwaomba waendelee kuwa na moyo huo wa kuisaidia jamii ya Watanzania.
Zawadi kama hizi zinatusaidia sisi wamama kwa sababu watoto wanahitaji msaada mingi kwa kimwili. Kwa hiyo kwa sababu dawa tunapata, lakini kuna mahitaji mengine ya kimwili ambayo tunahitaji kwa ajili ya kuwastiri watoto wetu pamoja na sisi wenyewe. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana Halotel. Tunawaombea Mungu aweze kuwasaidia ili mtutembelee hadi siku nyingine, na pia muendelee kutoa misaada sehemu nyingine, kwa sababu tunahitaji sana misaada kwa ajili ya hawa watoto.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, jina langu ni Damian Mnyikwa.
Taarifa nyingine ni viongozi wa kundi la Taliban wanafanya mazungumzo na Umoja wa Ulaya na Marekani yanayolenga kushinikiza uungwaji mkono na jumuiya ya kimataifa. Abdullahi Juma ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Kundi la Talibani linatarajia kuanza mazungumzo ya ana kwa ana na wawakilishi wa Umoja wa Ulaya na Marekani, wakati kundi hilo lenye msimamo mkali likijaribu kutumia njia ya kidiplomasia kushinikiza uungwaji mkono na jumuiya ya kimataifa. Msemaji wa Umoja wa Ulaya Nabila Massrali amesema maafisa wa Marekani na Ulaya watakutana na wawakilishi wa serikali mpya ya Afghanistan kwa mazungumzo yanayoratibiwa na Katari mjini Doha. Hata hivyo, maafisa wa Marekani na Ulaya watajadiliana na Talibani masuala kama ya kuruhusu watu wanaotaka kuondoka Afghanistan, kuruhusu ufikishwaji wa misaada ya kiutu, kuheshimu haki za wanawake na kuiepusha Afghanistan kuwa eneo salama la magaidi. Waziri wa mambo ya kigeni ya Wataliban Amir Khan amesema wanataka mahusiano chanya na ulimwengu mzima, akisema hatua hiyo ndiyo itarejesha uthabiti nchini Afghanistan. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limempa likizo ya dharura mkurugenzi wake nchini Ethiopia kutokana na kile lililosema ni kufanya mahojiano bila idhini, ambamo ndani yake alilalamika kutengwa na wakuu wake wanaowapendelea waasi wa jimbo la Tigray. Kuondoka kwa Maureen Achieng kulithibitishwa na shirika la habari la AFP kunazidi kuhujumu juhudi za misaada katika wakati ambapo tayari Ethiopia imeshawafukuza maafisa wengine 7 wa Umoja wa Mataifa kwa madai ya kuingilia mambo yake ya ndani. Wiki iliyopita rekodi za mahojiano kati ya Achieng na afisa mwingine wa ngazi za juu wa Umoja wa Mataifa wakiwa na mwandishi wa habari Jeff Peace yalisambaa mitandaoni, ambapo Achieng anawakosoa wenzake waliokimbilia Addis Ababa baada ya vita kuanza mwezi Novemba mwaka jana na kuwatenga maafisa waliokuwepo Tigray. Nikiripoti habari za kimataifa, jina langu ni Abdillahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, tupate mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za michezo. Mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea tena kutoka mapumziko mafupi na sasa tunaangazia habari za michezo na burudani. Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars imerejea nchini ikitokea Afrika Kusini ambapo imetwaa ubingwa wa COSAFA baada ya kuifunga Malawi kwenye mechi ya fainali. Akizungumza baada ya kurejea, kocha wa Twiga Stars Bakari Shime amesema timu hiyo inajiandaa kwa mechi ya kufuzu kwa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika dhidi ya Namibia. Tupate taarifa zaidi.
Mashindano yalikuwa mazuri kama ambavyo tumetarajia. Tumekwenda kushindana tukitaraji ushindani mkubwa na kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Tumekwenda kucheza tukitaka kupata mafunzo kutoka kwa wenzetu, tumepata mengi sana. Lakini pia malengo yetu ambayo tuliyakusudia kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kufika hatua ya mwisho ya mashindano tumefika, na mwisho wa siku kumalisha matokeo ya mwisho kwa ushindi kwetu na tufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwa asilimia kubwa yale ambayo tuliyakusudia yamefanikiwa na tunamshukuru Mungu, tunajipanga tena kwa mambo mengine.
Kwa sasa timu imekuwa na morali mkubwa sana. Tunaenda kucheza na Namibia. Mashindano haya unayonaje kama kipimo katika mashindano ya Namibia?
Tumii ni mtego mkubwa, ni mtego mkubwa sana kwa sababu unaona leo watu wana furaha, wachezaji wana furaha, lakini wachezaji wametumika sana na mechi ambayo unaizungumzia iko siku chache zinazokuja. Kwa hiyo kazi kubwa ni kusahau kwa haraka sana haya ambayo yametokea, ili tufahamu sasa kwamba hili ni dogo kuliko lile ambalo tunaendelea kulifuatilia kuanzia tarehe 20. Kwa hiyo kwangu mimi na kazi kubwa sana ya ku maintain hiyo pressure ya watu, pressure ya wachezaji, ili warudi tena mchezoni, tuanze na lile ambalo kwetu sisi ndio muhimu zaidi.
Katika mashindano inaonekana timu kubwa nyingi zimekusoma mechi zako unapocheza. Unaingia na tahadhari gani kuhakikisha kwamba tunafuzu AFCON?
Tulifahamu hilo, tulijua kwamba watakwenda kutuona na sisi tutawaona. Kwa hiyo tunakuja kufanya kazi mapungufu yetu, tunafanyia kazi na mazuri ambayo tumekuwa nayo, lakini pia tumeona na wapinzani wetu wote ambao ndio njia sisi kuelekea kwenye AFCON. Kwa hiyo naamini kwa maandalizi mazuri, utulivu mzuri, tutafanya vizuri. Kwa bahati nzuri ni watu wengine ndio wanaona sisi tumefika juu, lakini sisi technical staff, TFF jumla na wachezaji tunafahamu kwamba hatujafika juu kwa sababu sisi safari yetu ni kucheza AFCON na World Cup. Kwa hiyo haya kwetu sisi ni matayarisho ya kuelekea huko. Ni bahati nzuri imetokea au bahati mbaya imetokea, sisi tumeweza kuwa machampion, lakini lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye AFCON. Kile ambacho Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika kwamba timu za taifa za wanawake zinakaa kambini kwa muda mrefu bila kuwa na sababu ya msingi, ndio hicho ambacho kimefanya sisi tumekuwa mabingwa.
Mtazamaji, tumefika tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia Dunia Duara, jina langu ni Ziada Umari.